Yes, wasanii Alikiba pamoja na msanii Diamond Platnumz ni kati ya wasanii ambao wamekuwa kwenye ligi ya Bongo Flava kwa muda mrefu sana. Alikiba ambaye ni legend ameonekana akaa kwenye Bongo Flava kwa takribani umri wa mtu mzima zaidi ya miaka 18. Alikiba anafanya mziki wa Bongo Flava kutoka kipindi cha Cinderella mpaka sasa hivi, si haba, si mchezo. Yes, ni miaka kama 18, 16 hivi Alikiba yupo kwenye Bongo Flava na anazidi kutamba na anazidi akiwa juu sana. Alikiba alianza na watu wengi sana kipindi hicho cha muziki, alianza na kina TID, lakini leo hii TID hatumuoni tena kwenye top 5 za watu maarufu kwenye mziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, wakati Alikiba kwenye top 3 hadi sasa hivi yupo, kama sio kwenye top 3 basi kwenye top 4 hadi sasa hivi yupo na anawakilisha vizuri sana mziki wa Bongo Flava kutokana na kutoa ngoma chache, lakini ngoma ambazo ziko hits. Yes, ngoma ambazo kwa namna moja au nyingine mashabiki wanapenda kuzicheza. Yes, Alikiba mziki wake unacheza sana. Kumbuka show zote anazofanya Alikiba, anapoanza kuimba watu wengi wanamsapoti na kusikiliza na kuimba mziki wake. Basi juzi Alikiba akiwa na perform, kuna mambo makubwa mawili yametokea. Jambo la kwanza ni kwamba alitokea shabiki ambaye kwa namna moja au nyingine alimng'ang'ania na hakutaka kumwacha. Yes, ule ni mzuka. Unajua siku zote kitu ukiwa unakipenda basi, au mziki ukiwa unaupenda basi unaweza kawa hata unaona hatari. Tuliosha kuona shabiki ambaye kipindi hicho Brazil ilikuja nchini Tanzania. Yes, shabiki mmoja alimfuata mchezaji wa Brazil, kama sikosei, kama sio Kaka basi ni mchezaji mmoja wa Brazil ambaye kwa kipindi kile alikuwa ni famous sana, na kwenda kumkumbatia bila kujua kwamba anafanya kosa, kwa sababu kiusalama zaidi mshabiki yote uruhusiwi kumshangilia au kumfuata mtu yote pale mbele ya uwanja na kumkumbatia. Hayo pia tumeyaona kwa mashabiki wakubwa sana wa Messi ambao kwa namna moja au nyingine wanaingiaga uwanjani na kwenda kumkumbatia Lionel Messi kutokana na uchezaji wake na utaalamu wake katika mpira. Poleni sana mashabiki wa Barcelona kwa kupigwa jana 8-2, lakini tuendelee hapa kazi tu, mambo mbele kwa mbele. Katika show pia ya Alikiba kuna jambo lingine limetokea, jambo zito sana. Jambo hili ni kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli ametokea kumpigia simu Alikiba na kumpa pongezi kwa vitu anavyofanya, kwa muziki anaofanya na kumkubalia. Hii ikiwa ni mara ya pili kwa Rais Magufuli kumpigia simu msanii. Kumbuke akiwa kwenye show. Kumbuke kwamba yes, kipindi cha kama sikosei mwaka jana mwishoni mwezi wa 12 ambapo Diamond Platnumz alikuwa anatimiza miaka 10 ya muziki wake na alifanya show hiyo akiwa Kigoma, huko huko Kigoma, ambapo tuliona kwamba Alikiba pia amefanya show akiwa Kigoma huko huko. Basi Diamond alipigiwa simu na Rais John Pombe Magufuli na kumsifia kwa upambanaji wake na kumsifia kwa heshima na kazi nzuri anayoifanya katika muziki wa Bongo Flava, akiwa ameajiri maelfu ya watu kama mwanamuziki na watu wengi sana wakiwa na support, wakiwepo waandishi wa habari, wakiwepo watu wengi sana wako nyuma ya Diamond Platnumz. Lakini hii imetokea tena kwa Alikiba na mashabiki wamefurahia sana. Unajua katika mitandao lazima kuna timu Kiba na kuna timu Mondi. Yes, na timu zote ziko vizuri kwa kweli. Yes, hakuna timu ambayo unaweza ukasema iko vibaya kwa sababu haijatuangusha. Alikiba ameanza kufanya muziki zamani, lakini hadi leo anafanya vizuri. Lakini Diamond pia anaipeperusha vizuri sana bendera ya Tanzania nchi za nje kwa muziki wake, kuonekana kwamba Pendwa na watu maradufu kwa sababu unachezeka, lakini pia una vionjo vya hapa na hapa vya kuwapunguza watu stress, lakini pia kuongeza maisha kwa watu wanapokuwa na fly, basi siku zinaongezeka. Endelea kuangalia Bongo Connect na tutakuwa tunakupa habari pindi tu zitakapokuwa zinatufikia. Usisahau kusubscribe na kuminya alama nyekundu ili uweze kupata habari pindi tu zitakapokufikia kutoka kwenye vyombo na mitandao mbalimbali ya kijamii. Uko na mtangazaji wako Golden Voice once again, and you are watching Bongo Connect. Thank you very much.